Umeacha? Lakini nimekumiss.
Ni machozi ya furaha na hisia za kipekee kwa wafungwa katika gereza la Nakuru baada ya kuonana na ndugu na wapendwa wao baada ya miaka miwili kutokana na masharti ya janga la corona.
Nimefurahia sana, nimefurahia kabisa kwa sababu yani licha ya mtoto wangu kuwa mbali, nimeweza kumuona hivi ni kama ako karibu na mimi. Kwa hivyo nimeweza kufurahia sana, roho yangu imefurahia na ninashukuru kwa hayo.
Wataalam wanasema asilimia kubwa ya wafungwa waliingia katika msongo mkali wa mawazo, huku afya ya mwili na akili ikidhoofika kwa baadhi yao.
Mimi ya kwamba hivi unaniona kwa saa hii, mwili yangu sio hii, mwili yangu ni ile kubwa. Na wakati nilisikia sitaonana na watoto wangu, sitaonana na wazazi wangu, nilishikwa na huzuni na hakuna mtu, yani hakuna mahali pengine ningeweza enda. Nilimulilia Mungu tu, nikamwambia Mungu unipe amani. Juu watoto hakuna kuonana nao, wazazi hakuna kuonana nao. Sasa so nilishikwa na huzuni na maisha yangu sasa ikaendelea kudhoofika.
Nimeweza kuhisi upweke sana kwa sababu hawa watoto walikuwa wamezoea kuniona kila wiki kila wiki, wanakuja kunitembelea, lakini wakati COVID iliweza kuingia, iliweza kufungia mambo mingi sana, ya kwamba hatukuweza kuonana na wao kwa muda karibu mwaka 2.
Mary Muhoro, afisa mkuu wa gereza hili, alikuwa na wakati mgumu kupaza ujumbe wa kutotembelewa kwa wafungwa hawa ambao wako 150 kwa idadi, asilimia kubwa wakiwa ni wazazi walio na watoto. Tangu kuanza kwa ziara hizo za mtandaoni, afisa Mary anasema sasa kuna hali mpya ya matumaini miongoni mwa wafungwa.
Ilibidi tufanye mkutano na hawa, tuwaeleze ya kwamba hawataweza kutembelewa na wenzao na watu wao, familia watakaa mbali kwa sababu huko waliko hatujui watu wako aje, na corona iko juu, na tukikubalia wageni waingie kabisa itakuwa ni janga katika jela juu wao wanakaa wakiwa wengi, mmoja akipata ataweza kuambukiza wengi. So ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wageni pia hawakuji, ikawa kuna wakati mgumu tupate sabuni, sanitary, ikawa ni shida nyingi sana.
Mwanzilishi wa shirika la PDO linalopambana na afya ya akili, Iregi Mwenja, alianzisha mradi huu baada ya utafiti wao kuonyesha kuwa asilimia kubwa ya wafungwa wako katika hatari ya kufariki kutokana na msongo wa mawazo ambao umetokana na janga la corona. Kuwa gizani bila taarifa za familia ikizidisha madhila yao na kuwatia hofu zaidi iwapo familia zao ziko salama ama wamefariki katika janga.
Kuwa na mradi ambao tunatarajia utapunguza matukio ya mashida ama shida za kisaikolojia ambazo zinatokea kwa jela kwa wafungwa kwa sababu ya kutengwa na wapendwa wao kutoka COVID ingie. Kwa hivyo tunaona kwamba huu mradi is one of the ways ya kujaribu kupunguza stress katika wafungwa kwa kuwa connect na wapendwa wao, kuwapatia nafasi waongee, wacheke na wa connect tena.
Shirika la PDO linahusika na masuala ya afya ya akili imekuwa na miradi tofauti katika magereza ya Kenya ili kukabili msongo wa mawazo kwa wafungwa. Mradi huu wa mtandao ni wa kwanza katika gereza hili. Hubbah Abdi, VOA, Jimbo la Nakuru.